Kwa miaka zaidi ya 20, habari za uwepo wa viumbe kutoka sayari nyingine zimezidi kuwa moja kati ya mada zenye mguso kwa watu wengi. Viumbe hao wamepewa jina la aliens na wamedaiwa kuonekana maeneo mbalimbali duniani, hasa nchini Marekani, wakitumia vifaa vyao vya usafiri vinavyoelea angani mfano wa ndege, ambavyo mpaka leo hii havijafahamika jina lake halisi, hivyo kupewa jina la UFO, yani Unidentified Flying Object. Kwa Kiswahili tunaweza kusema kitu kisichotambulika kinachoelea angani. Licha ya habari hizi kuzungumziwa dunia nzima, lakini nchi pekee ambayo imekuwa ikinyoshewa vidole kwa kudaiwa kujihusisha moja kwa moja na ushirikiano pamoja na ujio wa aliens duniani ni nchi ya Marekani. Nchi hii imekuwa ikidaiwa kuwapokea aliens pamoja na kufanya majaribio mbalimbali ya teknolojia zinazoletwa na aliens. Eneo pekee ambalo limekuwa likidaiwa kutumika na aliens wanapofika duniani linafahamika kama Area 51. Hivyo leo tutapata nafasi ya kufahamu mambo mbalimbali kuhusu Area 51. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa tuende kazi. Lakini kabla hatujaendelea, ningependa kukukumbusha kusubscribe Bongo Fasta na ujiunge na familia ya watu 400,000 na zaidi wanaofaidi makala mbalimbali kutoka hapa Bongo Fasta. Na pia shukrani zangu za pekee ziwaendee watazamaji wangu Geoffrey pamoja na Sentiliva 11 kwa kuomba video hii. Hivyo bila kupoteza wakati, twende kazi. Area 51 ni eneo lililopo nchini Marekani, Groom Lake, huko katika jangwa la Nevada,umbali wa kilomita 135 kaskazini mwa jiji la Las Vegas. Eneo hili limekuwa likimilikiwa na jeshi la anga la Marekani na imedaiwa kumekuwa kukifanyika majaribio mbalimbali ya kijeshi tangu miaka 1950. Eneo hili limekuwa ni moja kati ya maeneo yanayotia mashaka zaidi kutokana na uvumi wa shughuli zinazodaiwa kufanyika nyuma ya kuta za eneo hilo. Moja ya uvumi ni kuwa kumekuwa na shughuli mbalimbali zimekuwa zikifanyika ambazo zinahusisha ujio wa aliens kutoka sayari nyingine. Wananchi wamekuwa wakizuiwa kusogea eneo hilo hata bila ya kuambiwa. Mabango mbalimbali ya onyo yamekuwa yakieleza kuwa eneo hilo ni marufuku kwa mtu yoyote kusogea bila ya kuwa na kibali maalum kutoka jeshi la anga la Marekani. Licha ya mabango, eneo hilo limekuwa likidaiwa kuwa na vifaa mbalimbali vya kugundua mwenendo wa kitu chochote, iwe mtu au mnyama. Walinzi wenye silaha wamekuwa wakihakikisha hakuna anayeweza kupita katika eneo hilo bila ya kujulikana. Kwa mujibu wa tafiti mbalimbali, inadaiwa kuwa hakuna ndege wala drone inayoruhusiwa kupita juu ya eneo hilo. Mambo yote haya yamekuwa yakizua maswali kwa watu juu ya shughuli zinazofanyika katika eneo hilo na kufanya maelfu ya watu kuamini kuwa inawezekana kukawa na shughuli mbalimbali za siri zinazohusisha aliens katika eneo hilo, na ndiyo maana serikali ya Marekani haitaki mtu yoyote ajue kuhusu shughuli zinazoendelea ndani ya eneo hilo. Kwa akili ya kawaida tuna uzoefu, inafahamika kuwa maeneo mengi ambayo yamekuwa yakimilikiwa na majeshi mbalimbali yamekuwa yakiwekwa katika hali ya siri kubwa ili kuwafanya raia na watu wabaya wasijue nini kinachoendelea katika eneo hilo, kama moja ya hatua za kiusalama kwa jeshi na nchi kiujumla. Lakini swali kubwa la kujiuliza ni je, tuhuma hizi kuhusu Area 51 zilianzia wapi? Uvumi kuhusu eneo la Area 51 kutumika kama kituo cha aliens kutua na kushirikiana na jeshi la Marekani unaweza kuelezeka kwa kurudi nyuma miaka mingi sana, wakati eneo la Area 51 lilipoanza kufanya kazi, hasa katika project ya U-2 aircraft, ndege zilizotengenezwa na jeshi la anga la Marekani kwa kazi maalum ya kufanya ushushushu katika maeneo ambayo Marekani alitaka ajue nini kinaendelea. Baada ya kuisha kwa vita ya pili ya dunia, Umoja wa Kisovieti ulianza kuendesha mambo yake kwa siri kubwa, huku intelijensia ya Marekani ikishindwa kufahamu nini kilikuwa kinaendelea katika Umoja wa Kisovieti. Marekani alikuwa akihofia kuwa Umoja wa Kisovieti unaweza kuwa katika maandalizi ya mabomu ya nyuklia, ukizingatia kuwa Marekani alikuwa kachakazwa vibaya sana na jeshi la anga la Japani kufuatia shambulio la Pearl Harbor lililoua mamia ya wanajeshi wa Kimarekani na kuharibu ndege zaidi ya 300 za kivita. Hivyo ilikuwa ni muhimu kwa Marekani kujua nini kilikuwa kikiendelea.
Lakini kwa wakati huo Marekani ilikuwa na ndege ambazo zilikuwa na uwezo wa kuruka kimo cha kawaida ambacho majeshi ya Kisovieti yangeweza kufanya shambulio dhidi ya ndege hizo. Ilipofika mnamo Novemba mwaka 1954, Rais Eisenhower wa Marekani akasaini mpango wa siri kutengeneza ndege za kina cha juu sana aina ya U-2 ambazo zingeweza kufanya shughuli za ushushushu bila ya kuonekana na wapinzani, na mpango huo akaupa jina U-2 Program. Ilipofika Julai mwaka 1955, majaribio ya ndege hizi yalianza, na hapo ndipo fununu za uwepo wa UFO, jina lililopewa kwa kifaa kama ndege kinachodaiwa kutumika na aliens, zikaanza kukua kwa kasi, na watu waliokuwa wa kwanza kuona ndege hizi zikiwa angani walikuwa ni marubani wa ndege mbalimbali za abiria ambao walishangazwa na kuona kitu kama ndege kikiruka katika umbali mkubwa kiasi hicho kwenda juu angani. Hivyo wakadhani moja kwa moja vifaa hivyo si ndege, kwani hakukuwa na ndege inayoweza kuruka urefu huo. Katika miaka hiyo ya 50 zilikuwa na uwezo wa kuruka katika urefu wa futi 10,000 mpaka 20 kwenda angani, na ndege za kivita zilikuwa na uwezo wa kufikia futi 40 tu kwenda juu. Lakini ndege hizi za kishushushu zilikuwa na uwezo wa kufika futi 60,000 kwenda juu. Hivyo jambo hili liliwapa hisia tofauti sana marubani walioona ndege hizi aina ya U-2. Baada ya hapo, watu mbalimbali wakawa wakidai kuona UFO katika maeneo mbalimbali, hasa karibu na eneo la Area 51. Mwaka 1989, mwanamume mmoja aliyefahamika kwa jina la Robert Razal alidai kuwahi kufanya kazi katika eneo la Area 51 katika kitengo cha teknolojia ya aliens, na akadai kuwa aliwahi kuona picha mbalimbali za kitabibu za aliens, na hivyo akahitimisha kwa kudai kuwa serikali imekuwa ikitumia eneo la Area 51 kuchunguza UFO, kitu ambacho ni kama ndege zinazotumika na aliens. Baada ya kuanza kuripotiwa kwa matukio mbalimbali ya watu kudai kuona UFO, taasisi ya kijasusi na kiintelijensia ya Marekani CIA wakaamua kutengeneza kitengo cha kufuatilia ukweli juu ya uwepo wa UFO pamoja na uwepo wa aliens. Lakini kwa muda wote huo, jeshi la anga la Marekani lilijua kuwa watu hawa wamekuwa wakiona ndege hizi za kishushushu, lakini hawakuweza kutoa majibu, kwani programu hiyo ilikuwa ni asiri sana. Kwa muda mrefu, serikali pamoja na taasisi mbalimbali za kiusalama nchini Marekani zimekuwa zikikanusha na kudai kuwa hakuna kitu kama aliens wala eneo linaloitwa Area 51 ambalo limekuwa likitumika kuleta au kupokea aliens kutoka sayari nyingine. Lakini kwa mara ya kwanza mwaka 2013 CIA walikubali kuwa kuna eneo linaloitwa Area 51, huku shughuli pekee zinazodaiwa kufanyika katika eneo hilo ni majaribio na mazoezi ya jeshi la anga la Marekani, wala hakuna jambo lolote linalohusiana na aliens au UFO. Hivyo hoja kuhusu Area 51 bado imebaki kuwa fununu, huku research iliyofanyika ilionyesha kuwa raia wengi wa Marekani wanaamini kuwa serikali inaficha mambo fulani kuhusu Area 51. Mimi naitwa Justin Shedi. Unaweza kunifollow kupitia mtandao wa Instagram na tukawa marafiki na tukazungumza mambo mbalimbali. Lakini pia usisite kujiunga na chaneli yetu ya Bongo Fasta iliyoko katika mtandao wa Telegram, kwani huko unaweza kupata nafasi na uwezo wa kudownload video pamoja na audio za stori zetu mbalimbali. Lakini pia la mwisho ni kwamba usisahau kusubscribe Bongo Fasta kupitia hapa YouTube ili uendelee kupata makala mbalimbali na kuufanya ubongo wako ufahamu mambo mengi sana. Tukutane tena kwenye video nyingine.